Na umauti wenyewe. Haumkuti pahala popote pale ambapo Mwenyezi Mungu amemharamisha awe, na haumkosi kabisa katika sehemu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkataza awe. Humkuti katika maasi na humkosi katika taa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha ndugu zangu Waislamu katika hadithi, na akasema kun fi dunya kaannaka gharib au abir sabil, kuwa duniani ni kama mgeni, na kweli wewe ni mgeni. Alhaakum takathur hatta zurtumul maqabir, yamekushughulisheni kutafuta wingi wa mali, watoto na mengine, hadi mkatembelea makaburi, mkaingizwa makaburini. Kuwa duniani kama mgeni au abiri sabil au mpita njia tu. Na daima ndugu zangu Waislamu, mtu akiwa mpita njia basi utamkuta ni mwenye haya pale anapopita, atafanya wema aonekane wema. Lakini watu wengi leo utakuta wanaharibu bila kumwonea haya Mwenyezi Mungu wala viumbe vyake. Sasa atueleze Zainul Abidin, ndugu zangu Waislamu, ni nani mgeni wa haki? Sallu ala Muhammad. Akasema laisa algharibu ghariba ash-shami wal yamani inna alghariba gharibu al-lahdi wal kafani. Mgeni wa kweli ndugu zangu Waislamu sio mgeni wa Syria au Shamu au Yemen, bali mgeni wa haki ni yule ambaye atakuwa mgeni wa kaburi na sanda. Huyo ndiyo mgeni wa kweli. Ishi utakapoishi wewe Muislamu, sema utakuishi miaka mingapi utaishi, lakini mwisho wake lazima kuna siku uvalishwe sanda na kaburini mwanadani uingie. Thumma amatahu fa aqbara, kisha akamfisha na kaburini akamwingiza. Huyu ndio Allah ndugu zangu Waislamu. Kisha akasema innal ghariba lahu haqqun li ghurbatihi ala almuqimina fil awtani wasakani, mgeni hakika bila shaka katika ugeni wake ana haki ya kukirimiwa na yule aliyemkaribisha katika nchi au katika makazi. Ndio maana Muislamu, ona katika maisha yako unaishi vipi, unaishi na nani, unaishi namna gani? Je, wewe ni rafiki wa Allah, rafiki wa dini yako, au unaipa mgongo, au unaijua dini katika misimu fulani, misimu mingine hauijui? Tahadhar. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadithi nyingine nani mjanja, akasema alkaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mjanja ni yule ambaye atakuwa anailaumu nafsi yake, anaihesabu nafsi yake kwa vile ilivyokusuru katika amali njema, tena akawa ni mjanja wa kujiandaa akafanya kazi zitakazomfaa kesho katika mauti au baada ya mauti. Walajiz, mshindwa alikuwa hana uwezo, man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi amani, yule ambaye anakaa na asi usiku na mchana bila kumuonea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala kumuogopa, bila kumuonea haya wala kumuogopa. Tena baada ya kuasi maasi yote haya, unamkuta kwa ujinga kabisa anatamani matamanio kama atapata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala sawa sawa na yale watakayoyapata wanaofanya kazi. Ni sawa hawa ndugu zangu Waislamu? Sasa anaanza kupa mawaidha makubwa na anasema safari ba'idun wazadi lan yuballighani wa quwwati dha'afat wal mautu yatlubuni. Sallu ala Muhammad. Anasema safari yangu ni ndefu na masurufu, mzigo wangu, masurufu yangu hainitoshi chochote wala hainifikishi popote, na nguvu zangu zimedhoofika huku mauti yananiandama. Mzigo ninaochukua au naotakiwa niuchukue kwa ajili ya kesho ni mdogo sana, haunifikishi popote. Wewe katika maisha ya dunia haya utachukua mzigo wako katika safari unayotaka kusafiri kufuatana na umbali wa safari. Ikiwa nakwenda labda hapa hapa karibu, labda saa zingine hata usichukue mzigo, kwa sababu kuna miji katikati unaweza kununua chochote. Na kila ikizidi kuwa safari mbali, utakuta lile begi au shanta linakuwa kubwa zaidi, kwa sababu safari yako ni mbali. Sasa wewe unaambiwa kuna safari ambayo hujui lini mwisho wake, unatakiwa uchukue mzigo aina gani? Na kila siku unaandamwa na umauti. Mara nyingi sana, ewe Muislamu, mauti Imekukwepa ikamwendea mwenzako. Na kuna siku, ndugu zangu Waislamu, ewe ndugu yangu Muislamu, itawakwepa watu wote, itakuijia wewe, kwa sababu utakuwa wakati wako tayari umefika. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Sallu ala Muhammad. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila nafsi iangalie imetanguliza nini kwa ajili ya kesho, na mcheni tena Mwenyezi Mungu, muogopeni, muogopeni, muogopeni. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazo habari za yote mnayoyatenda, ikiwa ni usiku au mchana, gizani au katika mwangaza, yote anayo habari nayo. Sasa anakwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, rudia maisha yako, fikiria ewe Muislamu, hadi leo umetanguliza nini kwa ajili ya kesho? Upo radhi na nafsi yako, basi umeghurika, zidisha amali, usijivune na amali, bali Muislamu ni yule mwenye kuona kwamba daiman amekusuru katika upande wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anashamiri na anazidi katika ibada hadi afikie daraja katika daraja ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtaka azipiganie. Kwa hiyo Muislamu ni wewe mwenyewe ambaye unatakiwa ujione unaishi vipi, kwa sababu Allah anasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Utafika siku ya Muislamu katika dunia hii watu watakusahau kama vile haujawahi kuzaliwa. Wamekusahau, lakini Allah hakusahau. Upo katika maisha mengine kabisa, umesahau mengi katika hayo uliyotenda. Ndio maana mshairi wetu anasema, waliya baqaya dhunubin lastu a'lamuha Allahu ya'lamuha fi sirri wal alani. Na nina madhambi mangapi mimi ambayo siyajui, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayajua nikiyafanya kwa siri na kidhahiri. Yale madhambi yale, siku fulani ulipoamua kumuasi Mwenyezi Mungu kwayo, ukafikiri kwamba hapa sasa giza hanioni, na labda umefanya madhambi hayo kabla ya miaka 20, 30, 40, umeyasahau, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amedhibiti katika kitabu chako moja moja, dogo na kubwa. Ndio maana akasema katika Surat Al-Mujadala aya 6, yawma yab'athuhum Allahu jami'a fayunabbi'uhum bima amilu ahsahu Allahu wa nasuhu wallahu ala kulli shay'in shahid. Anasema siku atapowafufua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na awaambie yale yote waliokuwa wakiyatenda, Mwenyezi Mungu ameyadhibiti, wao ndio wameyasahau. Moja moja, ya gizani na ya mchana, ya usiku na mchana, yote madogo kwa makubwa yapo katika kitabu chako. Utakuta dhambi ambalo ulifanya miaka 20, 30 kabla hujafa, wewe ulishalisahau kama ulifanya, unalikuta katika kitabu chako limedhibitiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ni mwenye kushuhudia kila kitu. Anatusubiria namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zangu Waislamu, ingelikuwa ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara tu pale tunapoasi anatuchukua kwa umauti, angebaki mtu. Ukiasi tu, yani mtu amesema uongo tukachukuliwa, tungelikuwa tunaona katika viwanja vya mpira watu wanakufa mmoja mmoja wanapomtukana refa na wachezaji, pa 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 pa, hadi mechi ishe hakuna aliyebaki. Lakini ma ahlama Allahu anni haythu amhalani waqad tamadaitu fi dhanbi wa yasturuni. Ni upole ulioje ambao anao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale anapoendelea kunipa muhla, muda na fursa baada ya fursa, wakati mimi nimeazimia kwenye madhambi na ananistiri. Sema alhamdulillah Muislamu, sema alhamdulillah Muislamu. Usifikiri madhambi yote yale uliyofanya kabla ya leo, na hakuna katika binadamu walioyajua. Usifikiri kwamba hawakuyajua kwa ujanja wako. Usifikiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukufedhehesha katika madhambi unayofanya hata gizani peke yako. Anafedhehesha akiamua kufedhehesha. Lakini hadi leo Amekustiria mangapi?